Wewe umemsupport sana, si ndio? Kwa hiyo nayo inabidi akusupport seti.
Mi sijamsapoti, amejisapotisha kwa sababu sijawahi kupeleka content.
Sasa akipata content za anapata
Yeye ndo anachukua content anaweka. Kwa hiyo mimi sijawahi kumsupport, ila yeye amejisapotisha. Na sisi tumeshakuwa vioo vya jamii. Kwa hiyo mimi always hayo mambo huwa ninayapokea. Yaani kitu chochote mimi kwangu napokea, nasema alhamdulillah, maisha yanaendelea.
Huwa zinakuaffect labda ukiona amekuandika vibaya kwenye mitandao yake.
Zamani sana. Yaani iliniaffect miaka 7 iliyopita. Mimi sasa hivi mtu akiandika chochote, hivyo unanielewa ndugu yangu, chochote, hakuna kitu ambacho kinani affect. Mimi najijua, wazazi wangu wananijua, mume wangu ananijua, mtoto wangu ananijua, ndugu zangu wananijua, marafiki zangu wananijua. Kwa hiyo kitu kinachoandikwa mimi naona kama watu wanajifresha, na kila mtu na riziki yake ujue. Huwezi kumpangia mtu. Mtu mwingine riziki yake ni kukuandika wewe. Sasa utamwambia asifanye biashara asile. Mtu mwingine riziki yake kuuza parachichi, mwingine riziki yake majeneza, anataka watu wafe, waingie kwenye jeneza zike. Mchimba kaburi anataka vifo tu. Wewe unaumia, unalia, mama yako kafa, yeye hajui. Anachotaka mfe achimbe kaburi apate pesa. Anauza sanda, watu wasipokufa auzi. Madaktari tusipoumwa watatibu nini? Na wao wanasubiri wagonjwa watibu. Kwa hiyo kitu chochote, kila mtu na kazi yake. It's either inakuaffect wewe au inakufurahisha, lakini mwenzio anakusubiri akufike.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya mambo ya kifo kifo kule, ukienda kuwauliza pale njaa yao.
Na mume wako wewe, ina ukweli kiasi gani? Ni kweli ni ama ni uzushi wake tu mwenyewe? Watu wamemlisha matango pori kwenye mtandao wake ule.
Mimi nishasema mimi sijawahi kuachwa na siwezi kuachwa. Niliwahi kuongea na Daimelda, watu waliongea sana kwa sababu watu hawapendi vitu vizuri kwa vya watu. Yaani mimi niliwaambia kwamba siwezi kuachwa kwa status yangu ambayo nimefikia sasa hivi. Kuachwa haiwezekani. Watu waliongea kwa sababu watu wanataka ujilize tu kwenye mitandao, mimi naonewa, nafanywa nini? Yaani hapo ndo pressure watu wanapenda, basi pole. Mimi sasa sina unyonge. Yaani sina unyonge kwenye life yangu. Nawaambiaje? Sijaachwa, siachwi na sitoachwa. Ehe, yani kwa jinsi nilivyo sijaachwa na sababu zile zile sijabadilisha. Kwanza mzuri, nikiwaambiaga mimi mzuri, mashabiki wanakuja, oh, mishavu mikubwa, mishavu yangu ndo pambe langu, niwaambieni tu, na hainistui hainiumizi. Mishavu pambe imevimba iko na mwenyewe naliona pambe tu. Kwa hiyo mimi ni mzuri. It's either nina mashavu, sina, nina chogo, nina komwe. Yaani mimi ndo uzuri wangu huu niliopokea. Kwa hiyo kama ona mashavu hujitangazi uzuri, hiyo ni kwako. Mimi ni mzuri, na mashavu makubwa na bado ni mzuri, makonde wa watu. Shepu yangu mwenyewe ninaikubali vyovyote ilivyo. Shepu yangu ni nzuri kwa mujibu wangu mimi. Guu langu zuri, mtu anakuambia kama lina matende, mimi kwangu ili guu ni zuri jamani, na kwa mume wangu na inatutosha mimi na mume wangu tukijiona sisi ni wazuri. Kwa hiyo mimi sijaachwa, siachwi sasa hivi na sitoachwa mpaka nimchoke mwenyewe yule mwanaume, nimwache mimi, hakuna wa kunipa talaka. Na kama kuna mtu anaongea sana kuhusu talaka, posti talaka zangu. Mbona haziposti? Waposti talaka zangu kwamba kaachwa talaka hizi, lakini mimi sijaachwa. Mwanaume nikimchoka kajisemea mama yangu Khadija Kopa. Kama nimemchoka ndo nitakuachia, lakini kama sijamchoka nimemtaka, uwe wangu miaka nenda rudi.
Uko kwenye ndoa na mwanaume wako. Kuna watu wanajua kabisa umeolewa. Kuna wanaume wanakuja DM wanakutaka.
Wapo. Ni mimi si nilipost jamaa kama nimeolewa. Na Global alikuja kwenye harusi. Ndio hivyo, si unajua Tanzania. Unaweza kaonekana kabisa wewe ni mwanamke, mtu anakuita kaka kaka mambo. Umeona? Unaweza ukawa mwanaume mtu anakuita dada. Kwa hiyo wewe unachokitangaza usichukulie kwamba mtu mwingine atakielewa, atakichukulia kama ambavyo wewe unakichukulia. Lakini na highlight tena, sijaachwa na siachwi. Wale inawauma wale visokolo kwinyo, mtaachwa nyinyi. Mimi Madam Simba siachwi.
Ila unaacha.
Naacha mimi, nikichoka naacha mimi.
Bwana
Sogea hapa.
Nakiri kwamba wewe ulikuwa mshangazi kupitia hii sabuni hii, kwa sababu umeitumia, umetoka kwenye huo mshangazi na unarudi kwa katoto, si ndio?
Kama unanijua vizuri, mimi Mwanaheri wa kipindi cha nyuma kidogo na leo hii baada ya mambo ya wedi, uniangalie vizuri, kamera yako mulika vizuri. Utaniona kama ushangazi ndo nauaga. Nilishaanza kujishukuru shukuru, nikawa na ushangazi mwingi, lakini hata outfit yangu leo utoto umeenea.
Yaani utoto zaidi, uchildren zaidi. Kwa nini napewa nguvu na Wedi ya tomato soap? Kwa hiyo mimi ukiniangalia leo, ndugu yangu, mimi naonekana shangazi leo. Ushangazi unaondoka jamani.
Mtoto.
Huu shangazi naagana nao. Natoka ukubwani naingia utotoni. Habari ndio hiyo.
Unamwambiaje Mange Kimambi?
Kwenye issue gani?
Kwenye sabuni yetu hiyo.
Sabuni ndio hii, atumie.
Atumie.
Ehe, hii sabuni ni kwa watu wote. Umeona sabuni nyingine ndio hii hapa jamani. Tutumie sabuni. Tutumie kwa watu wote. Atumie tu sabuni hii hapa ya Wedi. Kuchamba kunaenda, kuchamba kule anakonichambaga kunaendana na kusapotiana. Kwani support tu sema vya kutuma kule Ulaya nako kwake yeye kule sijui vinamfikiaje, lakini ani support na sabuni anapokuwa ananichamba kwenye hapo kule akinunua na sabuni mambo yatazidi.
Naam, Mwanaheri, tumeona kwamba leo kuna kitu kimetambulishwa kipya kabisa, sabuni ya nyanya, na watu wengi wameshazoea sijui sabuni ya nini, sabuni ya aloe vera, sabuni, lakini leo kuna sabuni ya nyanya na watu wengi watajiuliza hii nyanya ikoje? Na wewe kama balozi tunataka tufahamu ilikuwaje ukakubali kuwa balozi wa nyanya, au kama ulishai kutumia imekufanyia maajabu gani?
Okay, leo tuna kitu kipya kama ambavyo dadangu amesema hapo, kitu cha nyanya. Kama ni mtu ambaye unafahamu urembo, utakuwa unajua faida za nyanya kwenye ngozi ya binadamu. Na hii product yetu ni the perfect skin care Wedi. Kwa hiyo kama unataka skin care nzuri ya ngozi yako ni Wedi. Na mimi kwa watu ambao wananifahamu, mimi huwa nina skin nzuri. Kwa hiyo nilichukua product za Wedi kabla sijaanza kazi, nikazitumia, nikaona faida zake, ndio maana nimekubali kuwa balozi. Na mtu yoyote ambaye ataitumia Wedi atakuja kunithibitishia hizo. Kwanza, maajabu ni ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7, 7 days za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, tayari umeshaona mabadiliko na maajabu ya hii sabuni. Hatuna kuchelewa, hakuna kuremba. Yaani unatumia product na maajabu hapo hapo. Pia kwa nini nimekubali kuwa balozi? Ni sabuni nzuri. Kwanza ni anti-aging. Kama mnavyojua watoto wa mjini, uzee mwisho chalinze. Tukiingia hapa kila mtu ni baby. Kwa hiyo tunataka kutumia product ambayo ina anti-aging. Tusiwe watu wazima, tusiwe wazee, watoto tuwe watoto na visura vya kitoto kama mnavyoniona hapa Madam Simba, nimedambuka kila siku naonekana mtoto. Siri ni hii, Wedi sabuni ya nyanya, bidhaa adimu na ni nzuri sana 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 sana. Pili, hii sabuni ina scrub. Kwa hiyo hamna tena haja ya kwenda kutafuta sijui mascrub manini ukahangaika. Ukishatumia Wedi ambayo ni ya tomato, ina scrub kabisa, kwa hiyo unakuwa umeshaoga na umeshajifanyia scrub kabisa. Kwa hiyo faida za Wedi ndo hizo, na ni nzuri, inatunza ngozi yako vizuri. Ni the perfect skin care and it's the real perfect skin care. Hatutania.
Katika majaribio ambayo umeyafanya wewe, uliyajaribu kwa muda gani ili uweze kutoa ile result ambayo result ya uhakika kwamba hii sabuni ni bora, ni nzuri na inakufanya ngozi inakuwa kama hivyo unavyoonekana?
Okay, mimi nimejaribu siku 14. Kwa sababu nilivyokutana na dada Magla hapa akanielezea kuhusiana na product yake, aliniambia ni siku 7. Mimi nikampa siku 14. Nitumia siku 7, nikaongeza siku 7 zingine na nimeona maajabu makubwa. Kwanza sijawahi kuona product za tomato. Yes. Nyanya sijaona masabuni na nini na nini na nini. Ndio nimeona kwake nikawa nimeshawishika kutumia nione sabuni ya nyanya ina maajabu gani. Kwa hiyo mimi nimetumia siku 14 na maajabu ni makubwa kama unavyoniona. Yaani natamani niwaite tena siku nyingine nikiwa sina hii makeup mkaona ngozi yangu jinsi ilivyo.
Okay, sawa. Tunafahamu ni mwigizaji by the way. Una mashabiki wenye kipato cha kati, kidogo na kikubwa. Mmezingatia nini kwenye upande wa gharama pia, kwa sababu unawakilisha wateja ambao wana hali zote. Gharama zake zitakuwa ni rafiki kwa sababu wewe unaonekana vizuri, wanaamini wataonekana vizuri pia, lakini kwenye upande wa gharama iko vipi hiyo?
Mimi naambia wateja wetu, mimi kwanza ni mwigizaji, napenda au mashabiki zangu ambao ndio watakuwa wateja wa hii product kwa sababu yangu na kwa sababu ya ubora wa sabuni.
Yeah.
Kwa hiyo kulingana na bei, kama tunavyojua Tanzania tumezingatia bei. Kwanza, hii sabuni umeona package.
Yeah.
Umeona package yake ni nzuri na ndani ina soap dish. Ukiwa na hii sabuni hakuna haja ya kwenda kununua soap dish. Tayari tulishakuwekea.
Kwa 15,000 kuna sabuni zinauzwa hadi 30,000, 25,000, lakini hii sabuni ina package yake ni nzuri, ina soap dish ndani, unapata scrub, una anti-aging na inalainisha ngozi yako na bado ni 15,000 tu.
Mm.
Kwa hiyo tumemfikiria Mtanzania wa hali ya katikati, ya chini na ya juu, anapata product nzuri yenye quality nzuri na kwa bei nzuri pia.
Okay. Okay.
Yes.
Labda umalizie, Dar ni kubwa, kuna watu wako Dar lakini let's say Mbagala, lakini pia kuna watu wako mikoani, kuna mabalozi wapo Dar hapa hapa, kuna mabalozi wapo mikoani. Inakuwaje rahisi kuwafikia wale wateja ambao huenda hawezi kufika Kinondoni hapa ambapo zinapatikana?
Okay. Hii kwanza product ya Wedi inapatikana hapa Kinondoni kanisani kwa Pinda.
Okay.
Sisi kama sisi pia tuna duka lingine liko Tandika.
Mm.
Na ukitoa Tandika na Kinondoni tuna mabalozi Dar es Salaam nzima. Mbezi, Tegeta, Mwenge, Kinondoni, Sinza, Tabata, Gongo la Mboto, Mbagala, Chamazi, sehemu zote tuna mabalozi. Na pia tunatuma mikoa yote ya Tanzania na tunatuma nje ya nchi.
Okay.
Delivery yetu ni kwa uaminifu mkubwa. Kama unavyoona tulivyojipanga, tumejipanga kuwahudumia wateja wetu vizuri, tumejipanga kumfikia kila mtu.
Mm.
Tumejipanga kumpendezesha, kumng'arisha kila mtu na kufanya watu wote wawe watoto jamani. Mashangazi tunaitwaga mashangazi sasa hivi. Kupitia Wedi ushangazi tunauaga jamani.
Heri.
Ushangazi bye bye. Watu wote tutakuwa ni children, kila mtu anamtambia mwenzie, kila mtu anamringia mwenzie, kwa sababu Wedi imekuja kutupendezesha na kuondoa vitu vyote vibaya. Na kikubwa kizuri, hii sio sabuni ya wanawake tu. Hii sio sabuni ya wanawake. Hii tomato Wedi ni sabuni ya jinsia zote. Tuna wakaka, wa baba, kila mtu anatumia hii sabuni. Kwa hiyo sasa hivi jamani, wale wakaka wa zamani ambao wakiamka wanaoga na sabuni ya unga, wale wakaka sasa hivi hamna. Kama tunavyojua sasa hivi kaka zetu pambe tu, wakiamka wanaoga vizuri, wanajipaka maperfume vizuri, wanapendeza vizuri, ngozi zao zinang'aa. Watang'aa vipi? Wedi ya tomato. Wakaka wote wa mjini wale, pambe zetu wale wakaka ambao wakipita kila
Salama, habari yenu?
Salama tu, penda kufahamu jina lako, si unaitwa nani?
Naitwa Magla Cosmetics, jina nalotambulika zaidi kikazi.
Okay. Sawa, leo imekuwa ni siku mpya kwako na siku mpya pia kwa wateja wako. Umefungua duka jipya. Tuambie kidogo, hapa dukani kwako unadili na kitu gani haswa, unauza nini, unasaidia nini, kwa ajili ya kina nani, unapatikana wapi?
Okay. Mimi ni mjasiriamali wa vipodozi ambaye ninadili sana na vipodozi vya mwili kwa watu wa aina zote, ambao nikimaanisha kwamba kwa wanawake na wanaume. Na leo nimekuja na kitu kipya tofauti na watu walivyonizoea. Leo nimekuja na brandi mpya ambayo inaitwa Wedi. Hii Wedi ni brandi ambayo ndo rasmi leo naitambulisha kwenu wateja wangu, wananchi wote kwa ujumla. Naitambulisha kwenu, ni brandi yetu mpya ambayo ina full package. Ina full package, nikisema full package inamaanisha kwamba itakuwa na vitu vyote ambavyo vinahusu na skin. Lakini kwa leo nitatambulisha vitu viwili tu kwanza ambavyo ndo vipo hapa mnavyoviona. Ambazo ni sabuni. Sabuni zipo hapa nitazielezea.
Okay.
Elezea. Elezea.
Hii ni sabuni ya Wedi, lakini ni tunda la nyanya ambayo imetengenezwa na nyanya.
Kwa sabuni imetengenezwa na nyanya.
Imetengenezwa na nyanya. Nyanya hii tunaizoea siku zote, ambayo tunaitumia kama kiungo, tunaweka kwenye chakula, kwenye mboga na vile vile tunaitumia kama tunda, lakini mimi nimeona nitengeneze iwe kama nitengeneze iwe sabuni kwa ajili ya kuogea.
Mm.
Kwa hiyo kama tunda utakula inakutengeneza kuanzia ndani, lakini pia hii ukiogea inakutengeneza pia kwa nje. Ni sabuni ambayo ina collagen ya kutosha, imetengenezwa na nyanya na collagen ya kutosha ambayo itakusaidia kwenye kutengeneza ngozi yako, inakuwa na muonekano mzuri, inaondoa vitu vyote ambavyo havitakiwi kwenye ngozi. Kwa hiyo ni sabuni ambayo ina virutubisho vingi sana kwenye ngozi kwa mtu yoyote yule, mtu ambaye mwenye makunyanzi, mwenye madoa, mwenye ngozi ambayo haieleweki, ngozi yake imeharibika labda kwa kutumia makrimu makali. Yaani hichi ambacho Unaona ngozi yangu haiko sawa, lakini ukitumia hii sabuni itakurudisha katika ngozi yako ya asili na pia itakuonyesha kwenye muonekano unaong'aa, unaosheni kama ulivyokuwa mtoto kabla hujaanza kutumia vitu vingine.
Okay. Sawa, pengine mtu anaweza akajiuliza ili ulipata vipi idea ya kuja na product ambayo pia imetengenezwa kwa hili tunda la tomato, kwa maana kwamba nyanya, ukaamini kwamba bana mtu akitumia product hii ambayo pia ina mchanganyiko wa tomato ataenda kurekebisha ngozi yake.
Nimeona nitumie nyanya kwa sababu nyanya, hata mtoto mdogo anajua nyanya. Nyanya ni kiungo ambacho kinajulikana kwa kila mtu. Unaweza ukatumia nyanya tu ukaiunga mchuzi tu na ukala na ukaridhika. Kwa hiyo nikaona ni tunda ambalo linatumika kwa kila binadamu na linatumika kwa wingi na sehemu yoyote duniani. Kwa hiyo nikaona hii kwa nini watu wamezoea tu kuila. Kwa hiyo nikaamua niilete kwa kuioga.
Okay.
Sawa, nikaona niilete kwa kuioga kwa sababu ni tunda ambalo linaweza kukujenga kuanzia ndani mpaka nje bila madhara yoyote.
Okay. Sawa, ni watu wangapi labda wamekuletea matokeo kwamba imeweza kuwapa tiba kupitia sabuni hii?
Ni kweli tunda hili baada ya kulitengeneza nilifanyia majaribio kwa muda wa miezi 6 sasa, na kati ya watu wote ambao nimewapa kwa ajili ya kufanya majaribio wamenipa matokeo mazuri, na ndio maana nikaona kwamba kweli kumbe inafaa. Nikasema niingize iendelee kutenda.
Harufu yake ipoje? Mtu anaweza kajiuliza wenda sabuni yeah.
Yaani hata nikikupa sasa hivi ni sabuni ambayo kwanza haikeri, harufu yake ni tamu, imepoa, anaweza kutumia mtu wote, hata mwenye allergy, mwenye sensitive skin, yani mtu wote anatumia kwa sababu tunda lake limepoa kama nyanya ilivyo, harufu yake ambayo hamna mtu anayechukia nyanya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata hii sabuni pia hutochukia ukiitumia.
Sawa.
Unajua watu wengi wanaweza wakasema tumetumia nyanya, alafu ndani wakaweka labda rangi na isiwe nyanya, wakatumia vitu artificial. Hii tunataka tujue ni nyanya asilia.
Yes, hii ni nyanya asilia kabisa. Na hata nikisema naifungua hapa, unaiangalia ukinusa, unaisikia kabisa harufu ya nyanya inatokea, lakini pia kuna vimanukato fulani ambavyo vinakujia ili kuongeza udambwi dambwi ili uitamani. Lakini hii ni nyanya kabisa, imetengenezwa kwa nyanya tunda lenyewe.
Sawa. Tumezoea kwenye product kama hizi za sabuni na nini, watu wengi wamekuwa wakiuza wakiunganisha na product nyingine. Kuna shower gel sijui nini, yani mtu anabidi atumie kabla ya sabuni au atumie product nyingine baada ya sabuni. Kwako imekuwaje? Ni sabuni peke yake inafanya kila kitu, mtu akishapata sabuni amepata kila kitu, au inakuwaje?
Nimeanza na sabuni kama nilivyosema mwanzo.
Okay.
Hii sabuni utakapoiogea itakuja na full package kuanzia usoni mpaka mwilini.
Okay.
Lakini kwa sasa naanza na sabuni.
Okay. Okay.
Lakini vitu vingine vinavyofuata naomba mkae mkinisubiria kwa hamu, siku si nyingi inakuja na full package yake nzima.
Mm.
Sawa, tuoneshe na nyingine, nimeona kuna sabuni nyingine hapa.
Sorry, kabla hajaenda huko, matumizi yake yakoje?
Nataka nyingine.
Matumizi yake yakoje? Kuna wengine huwa wanaweza kuwa wanatumia hizi product, anaoga na sabuni nyingine then anajipaka kwa ajili ya kutengeneza ngozi yake. Na hapo hapo pia, je, sabuni hii ni matumizi kwa ajili ya wanawake tu, wakina baba vipi wao?
Hii sabuni inatumika kwanza kwa mtu yoyote. Naomba nijibu swali lako la pili. Awe mtoto, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtu mzima, awe kijana, anatumia. Kama nilivyosema, ni tunda, ni sabuni ambayo imetengenezwa na nyanya ambayo haina madhara kwa mtu yoyote. Hivyo basi anatumia mtu yoyote.
Okay.
Nadhani
Tuoneshe nyingine.
Nyingine ambavyo unatumia vitu
kuna swali lingine?
Product nyingine.
vingi, product zako nyingine.
Matumizi yake.
Matumizi yake, unaogea kama kawaida. Hii sabuni unaogea kama kawaida asubuhi na jioni, ukipenda mchana, haina masharti. Unaogea wakati wowote. Ni sabuni ambayo ya kuogea kama unavyoogea sabuni nyingine zozote na inajitosheleza.
Shilingi ngapi tu?
Kwanza povu lake. Yaani ukioga unasema kwamba sijui, unasema watu wengine wanaamini kwamba ukioga na shower gel ndo ni ambayo ndo ina povu sana, lakini wateja wangu nawahakikishia atakayeogea hii sabuni na imani hatojutia. Ina povu la kutosha na ukitoka chooni unajikuta kabisa unateleza. Yaani ni sabuni ambayo itakuacha na unyevunyevu muda wote. Sabuni hii jamani, bei yake ni rahisi kabisa, ni affordable kwa kila mtu, kwa kila Mtanzania. Bei yake ni 15,000 kwa pisi moja, lakini pia tunauza kwa bei ya jumla. Kwa wale wafanyabiashara ambao wanahitaji kwenda kufanya biashara, tunawakaribisha. Tunauza kwa jumla pia kwa mtu yoyote atakayehitaji.
Tupo Kinondoni, duka letu lipo Kinondoni, kanisani kwa Pinda. Pia tuna duka letu lingine lipo Kariakoo karibu na Msimbazi, na tuna duka letu lingine lipo Temeke karibu na chuo cha Bandari. Tunawakaribisha sana.
Asante. Asante.
Shukrani sana, asanteni sana.
Barabara. By the way.
Nafikiri hizo product nyingine hazionekana zikitembea.
Masiala sana eh?
Yaani si kama haifanyi kazi.
Acha hizo, acha hizo.
Hiyo nyingine haisemeki.
Kwenye kazi.
Eh.
Tatua kwenye kazi.
Tunaanza moja moja. Wewe yenyewe shughuli.
Bingwa Mike inaona sauti ni moja hapo ulivyomtilia hapa.
Acha acha.
Lakini sauti sina sauti.
Ah, no, it's okay, hauna shida.
Tupata vizuri. Hatupata vizuri.
Niambieni lakini kama kuna
Ah, hatuna shida. Yaani wewe anza tu kufanya
Amna, umeongea vizuri sana dada.
sehemu ambayo nimetetemeka mta.
kujifanya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.